Hapa ni kwenye mpaka wa Namanga unaozunganisha nchi za Kenya na Tanzania, na kwa kawaida kuna shughuli chungu mzima zinaendelea. Kwenye upande mmoja ni wilaya ya Longido kaskazini mwa Tanzania na upande wa pili ni kaunti ya Kajiado nchini Kenya. Kina mama wa Kimasai wanaoishi katika eneo hili ni wajasiriamali, wanatengeneza mapambo ya aina mbalimbali kwa kutumia shanga. Ukiziangalia bidhaa nyingi wanazotengeneza ni utambulisho wa utamaduni wa kabila lao ambalo ni maarufu sana duniani. Wamasai hupenda kuvaa mapambo yaliyonakshiwa kwa shanga katika maeneo mbalimbali ya miili yao kama vile masikioni, miguuni, shingoni na mikononi. Kina mama hawa ambao wanatengeneza kikundi cha wajasiriamali wa mpaka wa Namanga hukutana hapa kila siku kwa ajili ya kutengeneza bidhaa ambazo baadaye huziuza kwa wasafiri pamoja na wapita njia.
Mimi kama mwenyekiti wa kikundi wa kina mama ni si ndo tunayefanya biashara ya mpaka ya Namanga, wafanya biashara wajasiri wa mpaka wa Namanga. Tunashona kitu kwa kubuni kwamba hii ni ushanga nimetengeneza nikatengeneza tembo, hii nimetengeneza nikatengeneza mjusi, hii nimetengeneza natoa kila aina ya wanyama kutokana na ushanga. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba hii ni kubuni.
Kina mama hawa pia wamerithisha ujuzi huu wa kujiajiri kwa watoto wao wa kike. Binti Selina Keia amejifunza shughuli hizo na sasa anatengeneza mapambo ya ndani na kuyauza maeneo mbalimbali.
Wateja wangu sana sana ni wao wanayesafiri kwa mabasi hayo, na wazungu na wauzia, ndio huwa wanazinunua sana sana hizi chupa.
Biashara hii imewafanya kina mama hawa kuzihudumia familia zao, kuwasomesha watoto wao na kutokuwa tegemezi kwa waume zao. Na mwenyekiti wa kikundi hiki anasema kwamba wana matarajio ya kufika mbali zaidi, kupata soko la kimataifa na kuwa na hati miliki ya bidhaa zao.
Baada ya miaka mingine miwili tutakuwa tumesonga mbele sana, tutakuwa tuko juu sana. Ni watu ambao hata sasa tumeheshimika, maana una haja ya kuomba kitu na mtu, una haja ya kutafuta cha mtu, unajihangaikia mwenyewe, unakula chako cha jasho. Kwa hiyo kwa kweli sasa hivi tunaona mabadiliko tuliyopata kama wamama, hakika kweli tunaona sasa imebadilika vizuri.